Tanzania kwa sasa ina vuguvugu kubwa sana la siasa, kio mbalimbali ambayo yanaikumba Tanzania kwenye siasa kwa sasa, likiwemo hili la Freeman Mbowe, pia likiwepo lingine la aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Mheshimiwa Ole Sabaya. Lakini leo tuangazie kuhusiana na sakata la Mheshimiwa Freeman Mbowe. Freeman Mbowe anakabiliwa na mashtaka ya ugaidi ambako kwa sasa ana siku takriban zaidi ya 20 akiwa yupo ndani ya gereza. Lakini watu wengi wanajiuliza, je, familia yake ipo katika hali gani? Lakini leo acha nikufahamishe mke wa Mbowe ambaye anaitwa Lilian Mtei au Lilian Mbowe ni nani? Watu wengi wanajiuliza, Lilian Mbowe ni nani na anatokea wapi? Ipi familia yake? Na kwa sasa yupo katika hali gani ikiwa mumewe anapitia changamoto mbalimbali kwa sasa? Lilian Mtei au Lilian Mbowe, huyu ni mtoto wa Mzee Mtei ambaye ndiye mwanzilishi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Hivyo basi nikwambie kitu kimoja kwamba Mbowe pamoja na babake Lilian Mtei, wao ndio waanzilishi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Na baada ya hapo Mzee Mtei aliachana na Chama cha Demokrasia na Maendeleo na kumwachia mwenyekiti ambaye kwa sasa ndiye Freeman Mbowe. Na sasa tuangalie kuhusiana na Lilian Mbowe. Lilian Mbowe kwa sasa atakuwa anapitia hali gani? Mume wake yupo gerezani na haijulikani lini kesi yake itasikilizwa, na haijulikani ni kwa nini hakufikishwa mahakamani kwa ajili ya kusikiliza kesi ya mumewe. Hebu jaribu kuvaa viatu vya Lilian Mbowe. Jaribu kufikiria tu kwa makini endapo Mbowe ndiye angekuwa mume wako na akafungwa, akawekwa gerezani na akashindwa kufikishwa mahakamani kutokana na sababu ambazo zinasema eti gari la kubeba wafungwa ni bovu. Jaribu kuvaa viatu vya Lilian Mbowe, yeye atakuwa anajisikiaje? Jaribu kufikiria Lilian Mbowe anapitia hali gani baada ya akaunti za mume wake kufungiwa. Endelea kufikiria pia kwa makini watoto wa Mbowe wapo katika hali gani kwa sasa, kwamba baba yao yupo gerezani na haijulikani lini na saa ngapi atatolewa gerezani. Embu tufunike kombe mwanaharamu apite. Nakumbuka maneno ya mamangu ambapo aliniambia uende ukakojoe ulale, nyamaza kimya, usizungumze kile unachokiona. Leo kwenye pitapita zangu nikapita kwenye kibanda kimoja cha magazeti ambako nilikutana na watu wengi sana ambao wanasoma vichwa vya habari vya magazeti. Lakini mimi nilipendezwa na gazeti la Raia Mwema ambalo lenyewe kabisa kwenye ukurasa wake wa mbele liliandika hivi: mapigo 20 ya Mbowe. Aprili 2016 Mbowe alipata pigo la kufiwa na kaka yake Luteni Kanali Max Mbowe. Januari 2017 akavunjiwa ukumbi wake, akaondokewa pia na kaka yake mwingine Meja Jenerali Alfred Mbowe na kufungiwa akaunti zake. Lakini nikasema hapa nisongee chochote. Lakini alisikika mzee mmoja ambaye alisema hivi, lakini Mbowe anapitia hali ngumu, hivi tufanye nini? Tutamsaidiaje tuweze kumtoa huko? Mimi nikakaa zangu kimya, kisha nikaondoka taratibu, huku kichwani kwangu nikimwaza alikuwa mkuu wa wilaya Hai Ole Sabaya. Nikijaribu kufikiria hivi familia Ole Sabaya kwa sasa itakuwa ipo katika hali gani? Nikijaribu kufikiria watoto wa Ole Sabaya watakuwa wapo katika hali gani? Lakini pia nikakaa nikafikiria kwa makini wale ndugu zake Ole Sabaya watakuwa wapo katika hali gani. Kwa leo acha niishie hapa, ila kesho nitakuja kukupa historia au story kidogo kuhusiana na familia ya Ole Sabaya. Kwa hiyo nikukumbushe tu kama bado hauja subscribe, bonyeza alama ya subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kabisa kupata taarifa na habari zote ambazo kuna kusogezea kupitia hapa hapa. Asante na kwaheri.